Ipo hofu na wasiwasi kwamba ongezeko kubwa la cheche za maneno ya kikabila sasa linatishia umoja na utangamano wa taifa iwapo hatua kali hazitachukuliwa. Kwa majuma kadhaa sasa, viongozi wa kisiasa wamejihusisha na uchochezi wa kikabila pasi kujali madhara yake, uchochezi ambao unaendelea kushuhudiwa kwa kiwango kikubwa. Na hivi punde kabisa kutoa cheche hizo za kutisha ni naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua alipodai kwamba Rais William Ruto ameamrisha pombe yenye sumu kuuziwa watu kutoka eneo fulani. Hili hapa likiwa linazua hatari, anavyoarifu mwanahabari wetu Brian Karanja.
Ni wazi kwamba siasa za uchochezi wa kikabila sasa zimerejea nchini na zinatishia kulisambaratisha taifa. Kilichoanza wakati alipokuwa akibanduliwa afisini aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa kimechochewa zaidi na kuwa ukabila hatari haswa unaotishia kupiganisha jamii za humu nchini.
Wananitisha mimi.
Cha kusikitisha ni kwamba Rigathi huyo huyo aliyesemekana kuendeleza ukabila sasa ndiye mwenye kuendeleza zaidi na ulimi unaotoa cheche zinazoogofya. Kauli hii yake alipokuwa kanisani Naivasha Jumapili, alipokuwa akitoa madai yanayoogofya.
Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe. Ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima.
Tayari katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omolo amepuuzilia mbali madai hayo ya Gachagua, huku akimtaka kutoa taarifa kwa asasi za upelelezi iwapo kweli nia yake ni kusaidia jamii anayotetea. Ila sasa hayuko peke yake, wamejiunga naye viongozi wengine.
Ni lazima heshima ya watu wa Meru irudi. Tumechoka kudharauliwa, tumechoka kuangaliwa na macho asifu. Sisi ni watu ambao maana our 800,000 votes must count.
Na hii leo hata waliojitokeza kumkashifu Gachagua pia wakijipata kwenye mtego huo huo wa cheche chafu za kikabila,
For example, I come from the Kisii community. We only have one CS. Now, other communities have 7 CSs. They hold about 40% of this government, and no one is saying anything.
sio tu kwenye vipaza sauti bali pia mitandaoni. Kwa mfano, kwa muda sasa mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma katika mtandao wake wa X amekuwa akiashiria jamii fulani kuwa ya wakabila, huku baadhi ya anayoweka mitandaoni yakiwa ni ya kushambulia wakabila ambao ni wa jamii fulani. Mwisho zilipoonekana siasa hizi humu nchini zilipelekea maafa ya zaidi ya watu 1300 katika ghasia za mwaka 2007 na mwaka 2008. Sasa ni wazi kwamba kwa wanasiasa hawa bora wao waendeleze siasa zao, hawajali kuhusu utangamano wa taifa na madhara ya cheche zao. Na hata mwaka huu wakati vijana wa Gen Z walipojitosa kwenye uongozi wa taifa, walifanya hivyo pasi na kuzingatia makabila waliotoka. Ila miezi 6 baadaye uvundo wa ukabila unanuka kwa kiwango kikubwa zaidi, huku umoja na utangamano ukitishiwa. Ibrahim Karanja, NTV.